Leo unaweza ukaona mtu labda kazi ni ya kwake, hajaajiriwa, lakini kukubali kuiacha na kuja kujifunza neno la Mungu hataki, halafu anataka aende mbinguni. Hakuna mbingu ya hivyo. Ninakwambia ukweli. Kama mbinguni ingekuwa ni hivyo, kama ingekuwa ni hivyo mbinguni, basi tusingekuwa tunajihangaisha kuja hapa. Kama mbinguni ingekuwa ni hivyo, Yesu asingeacha enzi akaja kutuokoa. Kama mbinguni ingekuwa ni hivyo, Yesu asingekubali kuacha utukufu na enzi mbinguni akaja kutukomboa. Yesu asingekubali kama ingekuwa ni hivyo. Kama ingekuwa ni hivyo, ufalme wa Mungu ungekuwa ni hivyo, Yesu asingeacha enzi akaja. Upendo wa Mungu usingefika kiasi hicho mpaka kumtoa mwanae kutukomboa, kama ingekuwa ni kazi rahisi. Hebu fikiria leo hii una mwanao wa pekee. Acha mwanao, una hela, tuseme una hela, umepanga labda kuoa, umepanga kulipa mahali, ukaambiwa na dokta unaumwa figo, unaumwa figo, hii figo isipobadilishwa unakufa. Hivi ile hela utaenda kulipa mahali, utaenda kujitibu? Utajitibu. Kwa nini ujitibu? Kwa nini ujitibu? Vyote viwili ni muhimu, ila uzima ni muhimu zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndicho alichokifanya Mungu. Ilikuwa ni kazi sana mwanadamu kumuokoa. Kumtoa mwana wa pekee sio kazi rahisi. Tunasoma tu kwenye ile Yohana tunaiona hivyo, ila ukiingia kutafakari, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, halafu anaupenda ulimwengu ukiwa kwenye jinsi gani, ungetafakari vizuri. Yaani unawapenda watu ambao hawana habari na wewe. Unampenda mtu asiye na habari na wewe, ni shida. Unampenda mtu asiye na habari na wewe. Wanadamu hawaelewi kabisa, ila Mungu anawapenda hadi upendo unazidi, anamtuma Yesu, anamtoa mwanae wa pekee. Mbingu ingekuwa ni hivyo, Yesu asingeacha enzi kuja hapa, asingekubali ile aibu, hata kama ni wewe. Ingekuwa ni malaria tu, achilia mbali mabasi mafua, ingekuwa ni mafua ingekuwa ni mafua, ungeacha kulipa mahali ukajitibu mafua. Safari ya mbinguni si rahisi, si rahisi, yaani si rahisi kama mtu unavyofikiria. Ukiambiwa acha hiki, ingia kujifunza. Wamama, ingieni kujifunza, ni shida. Leo hii watu wakiambiwa acheni hiki, yani ni tatizo, ni tabu, hawaelewi. Wanaita tu ubishi wa kawaida, ukaidi, yaliyotabiriwa kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3. Ni shida. Mbingu sio rahisi kiasi hicho. Leo hii muonekano tu mtu anashindwa kuuacha kwa sababu ya mbingu. Leo hii walio wengi makanisani waambie msisuke, utaona ubakizi hata huyu mmoja. Watabaki tu ile wanasema kwa mangi na mangi rente, yani kwa nifanyeje, yani watabaki tu kwa nifanyeje. Vitu vidogo vidogo watu walichunwa ngozi. Nathanaeli, soma Biblia, hai hauna kuchinjwa hai. Hebu fikiria maumivu ya kuchunwa ngozi. Leo tuchukue kisu tu tukukate kidogo, tukukate tu kidogo, kama utabaki. Hafu juani mtu anawekwa maji yanatiririka, haitoshi juani, pipa ya mafuta. Na Mungu alimwacha huyu mtu makusudi tujifunze. Anapikwa kama samaki, anaiva. Mungu atusaidie sana. Watu walikubali kuacha maisha yao. Akina Stefano walikubali kuacha maisha yao. Leo hii watu wanakosa unyenyekevu mbele za Mungu. Biblia inasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Ndio haya unaoyaona. Mtu unaona amekuja ibadani, ibada ni saa 1:30, anafika saa 3.
Mhubiri anataka kusimama, amejaa lipstiki, amejaa wanja, amejaa nini, wigi, manywele yananing'inia huku, amevaa vibaya. Ukimuuliza kilichomchelewesha kwenye kioo tu dakika 40. Kujipenda mwenyewe kuliko kumpenda Mungu. Kujipenda mwenyewe kuliko kumpenda Mungu. Kwenye kioo tu hivi, huu ni unyenyekevu gani na mbingu gani huyu mtu anaenda? Kama kuna mbingu ya hivyo, basi hata kufunga tusiwe tunafunga, tunajiumiza. Kama kuna mbingu ya kuingia simple hivyo, tuache kufunga hata miezi na wiki hizi mbili. Kama kungekuwa na mbingu za hivyo, watu wanafunga mwaka mzima. Mbingu sio rahisi kama tunavyofikiria. Kama kungekuwa na mbingu ya hivyo, jamani, kanisani zinaa imekuwemo nyingi, wamama hawasemi, yaani wamesha na wao akili imeshatiwa ganzi, hawasemi. Mtu anaingia mpaka anatoka amevaa vibaya, hata kumkanya hamna, hawasemi. Zinaa imeshamiri kanisani. Hatunataka Mungu aonekane kwamba tunaenda mbinguni. Mbingu ya hivyo haipo, haipo mbingu ya hivyo. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Wenye nguvu ndio wanaoteka ufalme wa Mungu, sio nguvu nyingine, nguvu ya kukubali kuacha mambo hata kama yanakugharimu. Mungu atuhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Roho Mtakatifu ni mwema. Leo nilikuwa na somo linasema wokovu. Kwa nataka nifundishe habari za wokovu, lakini ashukuriwe Mungu, yote niliyoyasema yameelekea kwenye habari za wokovu. Roho Mtakatifu anatamani sana vijana waelewe, na ndiyo maana amekazia sana vijana waelewe. Mama wapo hai, baba wapo hai, bado vijana ni jukumu lako kuwalea, ni jukumu lako kuwalea. Angalia hadi inafika hatua ya mwisho, alikuwa ni Ibrahimu anawaambia mtumishi, mfuatie Isaka mke. Yaani bado anakuwa na ule umiliki wa mtoto licha ya kwamba ameshakuwa mzee na mtoto akafikia umri wa kuoa. Bado mzazi unapokuwa hai, nafasi yako katika kumlea mtoto bado ni kubwa mno, bado ni kubwa mno. Unapoona amevaa vibaya alafu anaenda kanisani, mwite kwamba we fulani, hivi kanisani ndio unaenda hivyo? Hiyo nguo ni ya kanisani, kwanza ulitoa wapi? Lakini unaanzaje kumwambia hivyo? Wewe ndio ulimnunulia, wewe ndio ulimshonea. Tena wakati anakuambia mama, ifike huku, ifike huku, unamwambia heri refu sana na wewe, ivuke tu magoti kidogo, unavaa kama gunia. We ni binti, sio mama, hebu kuwa kama binti bana. Wanataka hata vijana wasikufuate. Wamama wa leo ni shida. Ukitaka kuamini, nenda vyuoni, nenda vyuoni ndio utajua vijana tunakoenda. Yaani nakwambia kanisa tunakoenda, vijana wenye kamotomoto kadogo, kamotomoto hata kakijinga. Unajua kijinga hakitoi lile nani lile, usisema rubea, wao wanasema rubea lile nani lile la kuwaka lile limu wako, si ndio? Ndio rubea eh. Yaani hata kale kakijinga basi kanakotoa moshi hautaona. Kama sasa hivi kina Shadraki ni tu vijinga, kina sisi ni tu vijinga, tunatoa moto. Ili viwake vinataka vipulizwe, kina Blai, kina ndugu yangu, ili viwake vipulizwe, vikusanywe na kuni zingine, vipulizwe ili lile nani ule rubea ufanyeje onekane. Lakini ni hatari, utashangaa. Yaani tusipokuwa makini, kanisa lijalo itakuwa ni vijinga ambavyo yani hata moshi havitoi kabisa, kwa sababu watu hawataki mafundisho. Huwezi kuwalaumu wachungaji, kila siku wanatangaza hapa. Kweli kuna maeneo ya kuwalaumu, lakini kuna maeneo mengine huwezi kuwalaumu. Maana hakuna siku ya Jumatano mchungaji labda na safari zake akawaambia jamani kanisa, Jumatano hii hatutakuwa na ibada, mimi nasafiri naenda mashamba yangu kwa wapi, si Kasulu, Kigoma, kwa sitakuwepo, kwa hiyo siku hatutaabudu kama wanavyofanya walimu wengine huko vyuoni. Anawaambia tu wanafunzi, nina dharura, sitakuwepo wiki moja, kwa hiyo vipindi vya wiki hii hatutasoma.
Basi wanafunzi wanashangilia. Kanisa haliko hivyo, kanisa liko wazi. Kila siku hapa inatangazwa, lakini watu hawaji. Sasa tutaponaje? Hatuwezi kupona jamani. Yaani mbingu hii hatuwezi kuingia hivi hivi. Wewe hadi Yesu mwenyewe alikubali. Wakati ni nani yule? Ni Nikodemo. Wakati anamwambia Yesu, kuna mtumishi, kuna mtu mmoja kwenye Biblia alimwambia Yesu, sasa Yesu, inakuwaje habari za ufalme wa Mungu? Yule mtu akasema, kwa hali hii nani sasa atakayeingia? Yesu akasema, kwa wanadamu kweli haiwezekani, ila kwa Mungu yote inawezekana. Sio kazi rahisi. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kuliko hela. Yaani kama unaamka kila siku unakubali kupigwa na baridi kutafuta hela, kubali kupigwa na baridi kumtafuta Roho Mtakatifu. Hizi zama atakayepona ni aliye na Roho Mtakatifu. Shetani ana triki sana sasa hivi, ana mbinu nyingi. Akikamata uchumi kidogo, anakuletea mawazo fulani, wanaanza kusema oh, walokole. Yaani kuna idea ya vijana wameishikilia, waga inaniumiza sana. Eti walokole mitazamo yenu inawafanya mwe maskini hadi madhabahuni. Ina maana maskini ni walokole tu dunia hii? Hakuna mataifa mengine hata sio ya Kikristo ni maskini wa kutupwa. Yaani kuna vitu vidogo vidogo ambavyo shetani anavitumia kuwadidimiza watu. Kwa hiyo anataka sasa ukaibe na wewe uwe tajiri, kwa sababu mtazamo wako wa kupata hela kihalali ni mbovu. Ukaibe sasa ili uwe tajiri. Ukatapeli sasa, ukatapeli kama wanavyotapeli wengine ili uwe tajiri. Yaani misemo mingine ni ya ajabu, usipoangalia unaanguka. Eti mitazamo yenu walikuwa wanafanya maskini. Tuwe maskini. Sio kila kazi inafaa. Sio kila kazi inafaa. Zipo kazi nyingi ambazo Mungu anaweza akabarikia na zinastahili kama utazifanya kwa uaminifu. Mungu atuhurumie. Nilikuwa na somo hili linasema wokovu. Kwa sababu hayo niliyoongea nikisema niape kichwa nashindwa. Niape kichwa cha habari gani? Mafundisho inaweza ikakaa. Mungu atuhurumie. Lakini wokovu kwa dakika chache zilizobaki, kama dakika 10, kama dakika 10 au 15. Wokovu. Nilitamani sana na nilisikia kufundisha hili somo, lakini Roho Mtakatifu ni mwema, ni mwaminifu. Wokovu watu waelewe kwamba wokovu ni nini. Lakini ashukuriwe Mungu hata kwa haya ambayo tumeyapokea. Hata kwa haya ambayo tumeyapokea. Mafundisho. Mafundisho. Biblia inasema apendaye mafundisho apenda kitu chema. Hebu achana na hizo na wokovu. Andika tu mafundisho kama unaweza kuandika, andika. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Fungua kitabu cha Hosea. Fungua kitabu cha Hosea tuhitimishe. Fungua kitabu cha Hosea tuhitimishe, alafu tumuombe Mungu. Lakini tukubali maarifa. Usiakatae maarifa. Utaenda jehanamu mzima mzima huku unajiona. Utakumbuka yule mtumishi alisema, alitufundisha. Watu kila siku mitandaoni wanaelekeza, watumishi wa Mungu mbalimbali wanaelekeza, lakini watu wameshupaza shingo kwa habari ya mionekano. Wameshupaza shingo. Wamo kanisani wa mama wachungaji, wamo kanisani wengine wanajiita wainjilisti, wamo kanisani ila wameshupaza shingo kwa habari ya mionekano. Wanashupaza shingo, wanaigiza na kunena kwa lugha. Kwa sababu ukinena kwa lugha halafu isionekane badiliko, wewe ni mwigizaji. Mimi nikwambie, wewe ni mwigizaji. Kama utanena kwa lugha usichukie dhambi, wewe ni mwigizaji. Biblia inasema tunda la Roho, tunda la Roho, manake Roho Mtakatifu akiwepo, yale matunda ya kwenye Wagalatia sura ya 5 utayaona. Na hivi vifungu mwe mnaviandika vina nani? Mungu atuhurumie. Kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, mafundisho au maarifa.